Ya, mambo vipi wakali na wajanja wote ambao siku zote tunakutana kupitia Global TV. Na siku ya leo nimekuja kivingine kidogo kwa sababu Watanzania wengi, watu wengi ambao tulikuwa tumeizoea Bongo Movies ambayo inatuletea ujumbe, inatuelimisha, inatufunza, tunasema kama imekufa hivi. Je, hilo swali lina ukweli ndani yake? Binafsi mimi nimeona kama sio. Hasa kulithibitisha hilo tumekuja kuwatembelea ni waigizaji wanaopambana, wanafanya vizuri, ni kutokea katika kampuni yao wanajiita Afrocinema Tours Company. Atatuambia kwa nini tours pamoja na mengine mengi tu ambao wanapatikana maeneo haya ya Mabibo. Naitwa Kelvin Shayo, Shayo TZ, tukutane Instagram. Nyuma ya kamera, much respect kwa mkali director, best producer anajulikana kwa jina la Abeid. Tunakwenda kuzungumza nao, ungana nami mwanzo mpaka mwisho tuweze kujua vitu vingi kuhusiana na Bongo Movies na vingine vingi, ili tuweze kupata masuala mengi na tusikie elimu pamoja na mengine mengi tunayostahili kuyapata kila wakati, kila siku. Ya, ukiwa unaniangalia popote pale ulipo katika kona ya dunia, unaweza ukahisi kama Kelvin Shayo hivi yupo darasani. Ni kweli nipo katika darasa la wataalam wanaoandaa na wanaotengeneza, pia ni kampuni ya kutengeneza movies za kibongo inajulikana kwa jina la Afrocinema Tours Company, ambao kama unavyoona ni wasanii, lakini pia wengine naambiwa hawapo kwa sababu ni wengi sana. Kulia kwangu hapa ni mmoja kati ya wahusika wakuu wa kundi hili la Afrocinema Tours Company. Kushoto kwangu pia ni mmoja kati ya wasemaji, na kule mwisho kabisa ni mwalimu wa kundi hili la Afrocinema Tours Company ambalo limekuja kivingine. Wanayo movie pia ambayo tayari wameshatengeneza, inajulikana kwa jina la
Hidden Tears.
Hidden Tears. Kwa kuanza sasa, tuanze, ujitambulishe kwanza ni nani na kama nani pia kwenye kampuni hii.
Okay, mimi naitwa Richard Kabisi, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Afrocinema Tours Company Limited.
Ya Richard Kabisi, mkurugenzi wa kampuni ya Afrocinema Tours Company. Nimekuona kwenye movie nyingi, kwanza nikupongeze kwa kuanzia zote zile nyingi nyingi nimeziona za JB.
Asante sana, asante.
Sasa sijajua kuna connection gani kwanza.
JB mimi ni kama namchukulia kama father ambaye amenilea, amenikuza kwenye game na namshukuru sababu movie zake nyingi nimeparticipate, japo sio kwa sehemu kubwa, lakini kwa namna fulani ameonyesha ushirikiano na mimi. Lakini pia nilikuwa ni kama production manager wa JB.
Ilikuwaje mpaka ukaamua kuanzisha kampuni ya Afrocinema Tours Company?
Kulingana na vision niliyokuwa nayo, unajua kila mtu ana vision, sawa, na pia nimeona kwamba kuna mapungufu mengi, kwa nini tasnia yetu haikui, kwa nini movie zetu hazivuki mipaka, umeelewa? Kwa hiyo kupitia udhaifu huo nikaona ni bora sasa nianzishe kampuni yangu. Naamini vision tuliokuwa nayo tunaweza tukafikia malengo na kuibadilisha tasnia yetu hii.
Imekuchukua muda gani na imekukosti kwa kiasi gani kuweza kuisimamisha kampuni mpaka sasa hivi kuna watu nyuma yako na wanakusikiliza na kazi zinafanyika na zinaonekana pia?
Kiukweli imenichukua kama miaka 3 mpaka hivi sasa tangu nilivyoanza kuestablish kampuni na pia kuwapata watu sahihi ambao wanaweza kustiki kwenye vision moja. Imechukua kama muda mrefu, lakini pia nashukuru Mungu nimepata watu sahihi ambao wanaelekezeka na wanajua vision ya kampuni, na wote tupo tuna kauli moja kwa ushirikiano na tutafika mbali.
Hidden Tears unaweza kuizungumzia vipi?
Kwani hili pekee ndilo nililolitaraji? Hili ndio hitimisho la juhudi zangu nilizokuwa nikifanya katika maisha yangu.
Sidhani kama dada yangu anaweza kujibu maswali ambayo hayana maana na yenye nuksi kama ya kwenu.
Niache, mnaniumiza!
Hidden Tears ni kazi ambayo tumeifanya, ni kazi ambayo ina creativity kubwa sana, ni kazi ambayo tunaweza tukasema ni kazi ambayo inaweza ikaiwakilisha Afrika Mashariki nzima kulingana na ile creativity tulioifanya, production tulitumia, acting ambayo imetumika, directing, production general. Tunaweza kusema kwamba ni kazi ambayo kiukweli Tanzania haijawahi kutokea. Sio mimi tu, lakini pia watu wengi wanazungumza hivyo kulingana na maoni ya watu, ni kazi ambayo Tanzania haijawahi kutokea. Kwa hiyo ukizungumzia Hidden Tears ni kazi kubwa, ni kazi kuu.
Changamoto zipi ambazo ulizipitia katika kuifanikisha kazi ile ambayo inaonekana ni ya kipekee? Na imani pia mtazamaji wa Global TV unaendelea kujionea inavyoonekana, vile ambavyo wameonyesha ubunifu humo ndani, ni vitu gani yani au vipi ambavyo huwezi ukavisahau katika maandalizi ya kazi nzima?
Unajua kwamba sisi wa Tanzania tuna uvivu wa kufikiria.
Umeelewa? Kwa hiyo ili mtu aweze kuitambua vision yako na akili yako inachukua muda sana. Mpaka mtu umueleweshe inachukua kazi sana. Kwa hiyo hata ile namna mavazi ambayo nafikiria watu watavaa hivi, atakuwa hivi, watu ambao nilikuwa nao kila nikiwapa idea kitu ambacho mimi ninacho ilikuwa ni ngumu sana kunielewa. Lakini mwisho wa siku Mungu alinisimamia na watu wakanielewa kwamba bora tufanye kama kabisa anavyosema. Na ndio maana tukafanya. Lakini mwanzo kuielewa hii idea ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni kazi sana. Ndio changamoto ambayo ilikuwepo. Lakini pia production kwa ujumla, kwa sababu tulichukua production kubwa sana, umeelewa? Kwa hiyo ili take time kufanya hii kazi. Ni kazi fupi lakini ilichukua kama karibuni wiki nzima tuna shoot kwa siku sini mbili, sini tatu. Umeelewa? Hiyo pia ni changamoto, lakini pia namshukuru Mungu amesimamia vyema, tumefanya vizuri, tumemaliza salama.
Na kazi imetoka nzuri pia.
Kabisa kabisa kabisa.
Umezungumzia swala la kwanza la vision kwamba tunatofautiana katika vision, ukazungumzia pia mambo mengine mengine kuhusiana na mambo ya vision vile vile. Tukizungumzia vision yako kwenye kampuni hii ya Afrocinema Tours Company ipoje na unaionaje na nini malengo yako ya mbele pia?
Vision ya kampuni ya Afrocinema Tours Company Limited ni kuipelekea sanaa yetu kila mmoja aweze kunufaika, wasinufaika watu wachache. Na ndio maana kwenye Hidden Tears hatujaweka superstar, tumeweka ma underground. Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu kuna wasanii wengi sana underground wanajua kuigiza, lakini mwisho wa siku wanakata tamaa kwa sababu sanaa haiwalipi. Sanaa inawalipa watu wachache ambao ni mastaa. Kwa hiyo vision ya Afrocinema Tours Company Limited, moja ya vision ni kuipelekea tasnia yetu ibadilike na watu waweze kupata ajira kwa kupitia sanaa, bila kujali huyu ni star, bila kujali huyu ni underground. Na ndio maana kazi zangu napenda kuhusisha watu ambao si mastaa na naamini watafanya vizuri. Lakini pia vision ya pili, wa Tanzania au maproducer wa Bongo Movie, umenielewa, wajifunze kwa kupitia Afrocinema jinsi ya kutengeneza movie bora na kazi bora. Tunataka tuwe mfano wa kuigwa, kwa sababu tunafanya kazi kimazoea. Watu wanafanya kazi kwa sababu mimi ni star, acha ni act kama mimi ni star. Mtu anakuwa hana discipline na kazi, hana vision na kazi, hana creativity na kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa nini industry inashuka, ina drop kwa sababu watu hatuna creativity, watu tunafanya kazi kimazoea. Kwa hiyo sasa kwa kupitia Afrocinema Tours Company Limited watu wengi watajifunza, wataelewa ni jinsi gani watu wanaweza kufanya vitu vizuri, na pia wanapaswa kutuiga sisi jinsi tunavyofanya, kuanzia kwenye production, kwenye acting na kila kitu kwa ujumla.
Umezungumzia swala la discipline, alafu ulivyolizungumza ukapelekea nipate swali la ziada, kwa sababu umefanya kazi na watu wengi, unasema watu hawana discipline na kazi, watu hawapo serious na kazi. Ni nani labda pengine katika watu ambao mmefanya wote kazi umewaangalia ukaona kabisa hawa hawapo serious, hawana discipline na kazi?
Ni wasanii wengi sana. Yaani ukizungumzia wasanii ambao wana discipline ni wengi sana ambao mimi nimewaona, nimefanya nao kazi. Wengi sana. Wengi wao hawana discipline. Mfano namzungumzia Wema Sepetu. Wema Sepetu ni msanii mmoja mzuri sana. Ana good looking, ana good acting, lakini pia hayuko serious na kazi ambayo anaoifanya. Na kwa hilo kiukweli sanaa yetu haiwezi ikakua. Na asitegemee kwamba industry yeye anaweza kuikuza au kufanya mapinduzi, hata siku moja haiwezi kutokea kwa sababu hayuko serious. Simsemi vibaya, lakini kwenye ukweli tunasema ukweli. Akibadilika na akatumia fursa aliyokuwa nayo, connection aliyokuwa nayo, naamini anaweza kufanya mapinduzi. Lakini kama hatobadilika, sidhani kama itatokea kitu kama hicho.
Serious ambao unauzungumzia kidogo, labda ungetuelezea kwa ufupi ni userious wa namna gani?
Wema Sepetu mfano, nilishawahi kufanya kazi naye, mimi nilikuwa kama production manager wa JB, Jerusalem Film Company. Tulifanya kazi moja inaitwa Chungu cha Tatu, akiwepo JB, akiwepo Pacho Mwamba, Wema Sepetu na wengineo. Kuna siku moja tumeamka asubuhi, mimi kama production manager nimeandaa schedule yangu kwamba asubuhi saa 2 kamili kamera inawashwa, watu wanatakiwa waamke saa 2 kamili tuingie location. Sawa sawa. Lakini sasa Wema Sepetu yeye anasema mimi niamsheni saa, yeye Wema Sepetu anataka yeye aamshwe saa 5 au saa 6 au saa 7. Umeelewa? Sasa kwa kupitia hiyo tu, hiyo iko kitu hicho tayari hapo kwamba hatuko serious. Moja jambo mtu mfanye uwe serious ni kuwa on time. Sasa yeye anakupangia schedule kwamba mimi niamshe saa 6 au saa 7 au saa ngapi. Umeelewa? Kwa hiyo ni moja kitu ambacho kinapelekea tasnia kufeli na kuyumba. Umeelewa? Mtu kama kazi yako kweli unaipenda, naamini kama utaamka asubuhi utafanya kazi.
Jambo lingine ambalo linapelekea tasnia kushuka unadhani ni jambo gani, na watu wengine pia watazamaji wajifunze, wengine wanaipenda sanaa pia wana mwisho utatuambia kama wanaweza pia wakajiunga na kampuni yako hii ambayo inaonekana ina vision kama ulivyozungumza.
Kitu ambacho mimi napenda kuwashauri wasanii. Mimi ni kijana mdogo, Sina jina lolote, lakini namshukuru Mungu nina vision, alafu pia nina passion ya kufanya vitu vikubwa. Kitu ambacho napenda kuwashauri wasanii hasa kwa Bongo Movie ambao wana influence kubwa kwenye jamii, kwamba waache kufanya kazi kimazoea. Wafanye kazi, wawe na vision, wawe na creativity. Umenielewa? Ukiangalia wamefanya movie nyingi sana, karibu ni 20, 30, lakini tunaona movie hazina ubora. Hazifiki mbali, hazivuki mipaka. Kwa hiyo wito wangu mimi ni kuwaomba kwamba wajaribu kuumiza vichwa. Sababu leo hii mpaka watu wanahamisha macho yao katika movie za Kikorea, movie za Kifilipino, movie za kinini. Umenielewa? Kwa sababu sisi tunafanya utumbo. Umenielewa? Alafu kitu kingine, wapendane, waache unafiki. Umeelewa? Sababu mtu mwingine utakuta huyu kikaa na huyu anamsema mwenzake hivi, kikaa huyu anamsema mwenzake hivi. Umeelewa? Hivyo vitu vipo Bongo Movie sana. Kwa hiyo wakiacha unafiki, wakawa na kauli moja, mimi naamini hata serikali pia inaweza kuwasupport.
Ngoja kidogo kwa mtazamaji pale tuhamie upande wa pili hapa, tumsikilize msemaji wa kundi. Nimefurahi pia na nimpe pongezi yeye mwenyewe kwa sababu msemaji wa kundi wa kike. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Jina lako nani?
Mi naitwa Hana Mkumba.
Nafasi yako ndo msemaji wa kundi tu, kuna vingine vingine pia ambavyo vinaendelea?
Hapana, hii ni kama tu imetokea kwa sababu sio kwamba ni msemaji permanent wa kundi, hapana. Lakini ni mmoja kati ya msanii ambao tuko hapa, ni member wa Afrocinema. Kwa hiyo ni hivyo, yani siwezi nikasema kwamba ni msemaji permanent, haijahalalishwa, lakini ninasema kwa niaba ya wenzangu.
Kusema kwa niaba ya wenzako, kitu gani ambacho unakifurahia na unaenjoy sana unapokuwa katika kundi hili ambapo pia ni kampuni tayari?
Kiukweli nafurahia vitu vingi sana sana. Kwanza Afrocinema Company Tour naipenda, ni kampuni ambayo kiukweli, kwa sababu mimi ni kama underground. Kwa mimi kama underground, kiukweli kampuni inanifanya akili yangu ifunguke. Yaani inanifanya nifikirie mimi nitakuwa wapi baadaye, sio sasa hivi. Kwa hiyo nipo katika hii kampuni kwa kwanza naipenda kama nilivyosema, kwa sababu Afro Company Tours ni kampuni ambayo ina vision kubwa. Tuna malengo ya kufikia hatua fulani kisanaa. Na sisi hatufanyi kisanaa ili mradi tu umefanya sanaa umeuza, hapana. Tunafanya sanaa ambayo ni bora, si ndio? Nadhani watu wakiiona Hidden Tears yenyewe ambayo imefanyika na hii kampuni watajivunia kuona kafanyika katika kampuni. Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo vitamfanya mtu kama msanii, yani kumkuza kiakili, pia kisanaa, kwa sababu kuna mazoezi mengi. Na pia Afrocinema haidili tu na mambo ya kuigiza, kwamba ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo mengi mengi. Kwa hiyo mimi kama msanii inanifanya ninakuwa najua vile vitu ambavyo msanii anatakiwa avifahamu tofauti na kuigiza.
Kwa mfano vitu gani?
Mfano muziki, mfano ujasiriamali, vipo katika hii kampuni. Vitu vingi, vitu vingi sana.
Nje ya sanaa unafanya kitu gani?
Nje ya sanaa mimi pia ni mwimbaji, lakini mwimbaji mchanga. Nadhani kupitia Afrocinema nitakuwa, kipaji changu kitakuwa zaidi. Halafu pia nje ya uimbaji ni mjasiriamali mdogo mdogo. Na pia ni mwanafunzi nasoma, niko chuo cha uhasibu, naingia mwaka wa 3. Yeah.
Kwa mtazamaji akiwa anaangalia, akianzia kama alivyomuona CEO mwenyewe upande wa huku, lakini pia akikuangalia wewe, kofia uliovaa au mlizovaa kwa pamoja na wasanii wengine huku kama wanavyoonekana, anaweza kajiuliza swali hivi, connection sijui kama ni movie za Kifilipino au za Kikorea au kuna connection gani hapo?
Kikubwa yani ninachoweza kukisema, ukishaizungumzia Afrocinema Company Tours, ni kampuni ambayo kwanza ni wabunifu. Tunasema Afrocinema Company Tours, tuna slogan yetu ambayo ukiambiwa Afrocinema Company Tours tunasema creativity with vision, kwamba ni ubunifu pamoja na nini? Na maono. Ya kwamba sisi tuna maono, na ukiwa creativity mtu unajua unafahamu mtu creative ni mtu gani. Kwa hiyo hii tulibuni ni kama nembo yetu ambayo inatuwakilisha sisi kama company Afrocinema Company Limited. Kwa hiyo hii ni tulibuni sisi na tunamshukuru Mungu ametupa mkurugenzi wetu mzuri sana. Kwa hiyo hivyo tupo creative zaidi.
Sasa upande wa huku hivi nitauliza moja kwa moja swali kule, alafu huyu ni mwalimu mtazamaji, ndio mwalimu wa kundi, atajitambulisha, atazungumzia vile ambavyo mnafanya mazoezi, changamoto, wasanii wako walivyo, malengo pia.
Kwanza nikushukuru ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Barton Richard. Mimi ndo mwalimu wa Afrocinema Tours Company. Afrocinema Kama Afrocinema tuna malengo makubwa sana na tuna maono makubwa sana, na hata mazoezi yetu ukija kuyaangalia yako tofauti sana na mazoezi ya wasanii wengine au kampuni zingine, makundi mengine. Sisi hatuko kibongo movie zaidi, tuko kikazi zaidi. Na ili mtu awe kikazi lazima awe na ndoto. Hawezi kufanya kitu kwa masiara. Anafanya kitu kutokana na moyo wake na vile kilivyomtuma. Na maanisha nini? Ukiangalia kwa mfano Hidden Tears, watu walitulia. Kama isingekuwa tunaongea Kiswahili, basi ungesema ile ni Korean movie, au ungetafsiri kama movie za South Africa au filamu ya Kikenya, yoyote ile ungetafsiri. Lakini kwa sababu ya Kiswahili ndio utasema hii filamu ya Kitanzania. Bado utawapongeza Afrocinema. Ukiangalia utajiuliza hawa ni wakina nani? Moja, kwa sababu imetumika production kubwa. Watu wamewekeza katika sanaa. Hawakufanya kwa sababu ya fulani. Sisi lengo letu kubwa sio kufanya tu kwa sababu eti ya fulani na fulani. Sisi tunafanya kama Afrocinema. Tunajiamini na tunachokifanya. Hatutaki sijui kuangalia sijui Wolper, sijui Irene Uwoya, sijui Vincent Kigosi, sijui nani. Sisi tunaangalia sisi wenyewe nini tunafanya. Wasanii wengi wanaweza, ila kwa sababu hawajiamini. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo Afrocinema tunajiamini na tuko tayari kupambana mwanzo mpaka mwisho. Hakuna mtu ambaye atakubali kurudi nyuma. Na ndio maana filamu zetu bado tunataka tuzifanye katika kiwango kikubwa sana. Tunapozungumzia tunataka kuwa wa kimataifa au tunataka tuwe wasanii moja wasanii wa Afrika, inawezekana. Wanaosema haiwezekani, basi mimi nasema pole yao. Ila kwetu sisi inawezekana kwa sababu tuna passion ya kufanya hivyo. Tunawekeza akili zetu katika sanaa, tunawekeza akili zetu zote katika kufanya kile ambacho sisi tumekikusudia kama wasanii. Na ndio maana ukiangalia wasanii wote wa Afrocinema bado wana moyo wa kufanya. Ukimuuliza wewe msanii gani ambao unamkubali, atakwambia najikubali mimi mwenyewe. Yeye ndo wa kwanza. Na siku zote ukijikubali utafanya kitu kizuri kuliko vile ambavyo wengine wamedhani. Au tofauti kwa mkubwa, ila kwa mimi siwezi kuzungumzia kwa sababu nitawafumbua wengine. Nitawafumbua, watasema hey, kumbe wanafanya hivi kwa sababu wasanii wengi wana copy na kupaste. Sasa sisi hatutaki tukopiwa. Wakitaka waje Afrocinema, waje hata kimagumashi, waje kuchungulia tu. Wabusti boost, alafu wataona balaa lake likoje. Sijisifii kama mwalimu, ila anasema kwa sababu nafanya vitu vizuri.
Mwalimu wa Afrocinema Tours Company hapa kuelekea kuhitimisha, mtazamaji na mfuatiliaji wa Global TV, tunarudi kwake mkurugenzi wa kampuni hii ya Afrocinema Tours kujua mawili matatu, kipi kile ambacho wanatuahidi kama wafuatiliaji wa Bongo Movies, kama wale ambao tulikuwa tumekata tamaa, tunaamini kwamba Bongo Movie imekufa, pamoja na mengine mengi tuweze ambayo tunatakiwa kuyategemea kutoka kwao.
Mimi nafikiri ndani ya mwezi wa 9 tu mambo yatakuwa yako online na channel nyingi tunatarajia kufanya nao kazi, ila sasa hivi bado tupo kwenye mazungumzo ya mkataba, japokuwa wengi wanaigombania Afrocinema, bado sasa tupo katika mvutano nani ambaye tutafanya naye kazi, lakini nafikiri soon tutawafahamisha kwamba ni channel gani ambayo itarusha kazi.
Ulizungumzia Wema Sepetu hayupo serious na kazi. Umewahi kufikiria pengine kufanya naye kazi na kufanya pengine awe serious?
Wema Sepetu kama akija kufanya kazi ndani ya Afrocinema Tours Company Limited, basi anapaswa awe chini kama wasanii hawa waliokuwepo. Kama wasanii wangu wanakula wali na maharage, basi naye pia atakula wali na maharage. Kama wasanii wangu wanalala kwenye loji ya shilingi 20,000, basi naye pia atalala kwenye loji ya shilingi 20,000, kwa sababu sisi hatuamini kwamba yeye ana kipaji kikubwa. Umeelewa? Tunaamini kwamba yeye ni jina tulilokuwa nalo, lakini sisi hatuangalii jina, sisi tunaangalia talent ya mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo akija hapa sisi tuangalia talent yake, tuangalie ustaa wake na tutamweka sawa kama watu wengine.
Neno la mwisho kwa watazamaji wa Global TV popote pale wanapokutazama katika kona ya dunia.
Neno la mwisho labda kikubwa, napenda kutoa shukrani za dhati kwa kakaangu JB Jacob Steven, Jerusalem Film Company, kampuni mama kwangu mimi, ndio kampuni ambayo imenilea, imenikuza, imenipanua akili, na pia namshukuru sana JB kwa kunisaidia sana. Amekuwa ni kama mzazi kwangu mimi kiukweli, amenisaidia vitu vingi sana, umeelewa. Kwa hiyo namwombea Mungu ambariki, ampe afya na aweze kufikia malengo kama ilivyokuwa hapo. Yes.
Shukrani sana na much respect za kwanza zinazunguka pote hapa nilipokaa, za pili zinakwenda kwa director best producer Abedi, za tatu ni kwako wewe mkali na mjanja ambaye tumekuwa wote muda wote tangu mwanzo mpaka kuelekea mwisho wa interview hii. Naitwa Kelvin Shayo @ShayoTZ SHAYOTZ. Tukutane Instagram. Nikwambie usisahau pia kutembelea website inayoongoza kuletea habari na matukio www.globalpublishers.co.tz. Have a nice time. Bye bye kwa sasa.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.